السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، leo ikiwa tarehe 19 mwezi wa mfungo sita Rabiul Awwal mwaka 1446 Hijiria, na ambayo ni sawasawa na tarehe 22 Septemba mwezi wa 9 mwaka 2024 Miladia, siku ya Jumapili. Tuendeleza yale ambayo tulikuwa tumeanza katika siku ya jana, ambayo ni kubainisha baadhi ya uzushi alioleta Abdullah ibn Saba al-Yahudi, wa huwa awwal man ikhtara'a hadhihi al-bid'ah, ndiye mtu wa kwanza kabisa kuzusha bid'a hii tuliyoianza jana, bid'a ya uimamu, alqawlu bil imamati wal awsiya. Wa kwanza kuileta katika safu hizi za dini ya Uislamu fahuwa Abdullah bin Saba al-Yahudi. Wa hakadha, ndio hivyo maneno aliyoyasema mwenyewe Ibn Babawayhi al-Qummi kwamba mtu wa kwanza kuyaleta maneno haya ni Abdullah bin Saba al-Yahudi, jambo ambalo limeleta shida kubwa, limesababisha watu kufurishana. Yeyote ambaye hatoamini akida hiyo, basi huyo ni kafiri, hafai tena, na mfano wa mambo kama haya. Tasoma maneno ya Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yaliyokuja katika Nahj al-Balagha. Qala, sema wallahi ma kanat li fi khilafati raghba, wallahi mimi kwenye huu khalifa nilikuwa sina raghba nao, nilikuwa sitaki hili jambo kabisa linijie. Naona walakinnakum da'awtumuni ilaiha, lakini nyie ndio mlioniita kwenye jambo hili, wa hamaltumuni alaiha, kanibebesha hili jambo. Na hii kuonyesha wazi kabisa ya kwamba Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu hajadai ukhalifa isipokuwa baada ya kupatwa ni watu na kubembelezwa, kuambiwa kubali bana. Na haya tuliyazungumza katika siku ya juzi tuliposoma hizo nususu katika kitabu Nahjul Balagha, aliposema mwenyewe Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, da'uni waltamisu ghairi. Alipopatwa akaambiwa kubali uwe kiongozi, tukupe bai'a, akasema da'uni waltamisu ghairi, niacheni mimi, tafuteni mtu mwingine, tafuteni mtu mwingine. وهذا يدل على أن عليا لم يكن منصوصا عليه بالإمامة. Na hii nayo pia inaonyesha kwamba Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu hajakuwa kaletewa nafsi ya uimamu min jihati Rasul sallallahu alayhi wasallam, wa illa lama jaza lahu an yaqula da'uni waltamisu ghairi. Kinyume na hivyo isingejuzu kwake yeye kusema niacheni, tafuteni mtu mwingine. Lakini pia baada ya kupewa hiyo bai'a, kiapo cha utiifu, wakatokea wengine wakawa wanapinga hilo jambo, wanasema hatukubali mpaka wao watu waliomuua Uthman. Akawaandikia barua, katika hao ni Muawiya bin Abi Sufyan, akawaambia innahu bayani alqawm alladhina bay'u Aba Bakr wa Umar. Kwa nini unakataa? Kwa nini unakataa Muawiya hali ya kuwa mimi wamenipa bai'a wale watu waliompa bai'a Abu Bakar na Umar wa Uthman na Uthman ala ma bay'uhum alayhi, kwa yale yale ambayo waliwapa bai'a watu hao, na mimi nilikuwa bai'a kwa mambo hayo hayo.
فلم يكن للشاهد أن يختار ولا للغائب أن يرد، وإنما الشورى للمهاجرين والأنصار، شورى للمهاجرين والأنصار. فإن اجتمعوا على رجل وسموه إماما، وكسanyika kwa mtu wakamuwafiki wakamuita imamu, kana dhalika lillahi ridha, ilo kwa Allah ni jambo lenye kuridhiwa. Wa hadhihi dalilu fi adami wujudi nafs ala Ali bil imam. Hii nayo pia ni dalili nyingine ya kwamba hakuja kuwa na dalili nas kuhusiana na imamu wa Ali radhiallahu anhu. Fashura fi amri al-imama hiya lilmuhajirin wal ansar. Hayo ni maneno ya mwenyewe Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Sasa jambo hili likapelekea baadhi ya watu kukufurishwa kisa tu hawajaamini uimamu wa imamu 12, hali ya kuwa haya anayozungumza Ali bin Abi Talib ni maneno yanayohusiana na uimamu wa maimamu wane, na ndio maana mwenyewe akasema innahu bayani alqawm alladhina bay'u Aba Bakar wa Umar wa Uthman, bimaana yeye mwenyewe anatambua ukhalifa wa maimamu wane, si maimamu 12. Lakini maa alasaf shadid, jambo hili limeleta mambo mengine mabaya yaliyofikia watu kufurishana, ambacho hicho biidhnillahi taala ndiyo kipengele cha leo. Kipengele cha leo kinasema aqidatu shia fi ismati al-a'imma, itikadi ya mashia katika isma ya maimamu. Al-isma yani mtu kuwa maasumu, kwamba hafanyi makosa. قال الشيخ رسلاني رحمه حفظه الله تعالى: يعتقد الشيعة عصمة الأئمة الاثنى عشر. مرافض wanaitakidi kwamba maimamu 12 wana isma, hawafanyi makosa, hawakosei. Fahum fi zamihim ma'sumuna min al-khata wan-nisyan, kwa madai yao wao wanadai wao wamekingwa na makosa na kusahau pia hawasahau. Wa min al-iqtirafi al-kaba'ir was-saghair, lakini pia wamekingwa na kufanya madhambi makubwa na madogo. Wayataqiduna anna kulla imamin yamliku ilman laduniyyan, wanaitakidi kwamba kila imamu anayo elimu nyingi sana ya kujua mambo yaliyopita na ya sasa hivi na yajayo. Walaysa bainahu wa baina an-nabii farqun siwa annahu la yuha ilayhi, na hakuna tofauti kati ya yeye imamu na nabii isipokuwa ni kwamba tu tofauti ni kwamba yeye hafunuliwi. Wayujawizuna an tutra alkhawariq ala yadi al-imam, wanajuzisha pia khawariq al-adat, yani mambo yasiyokuwa ya kawaida kama vile miujiza kupita kwa imamu. Kama anaweza imamu kufanya miujiza. Wayusammuna dhalika mu'jizat, na wao pia wanaita muujiza vile vile. Dhakara al-Kulaini, ametaja al-Kulaini katika Usul al-Kafi kitabu al-Hujja kurasa 165 qala sami'tu Aba Abdillah, nilimsikia baba yake Abdillah yaqulu, akisema al-a'immatu maimamu bimanzilati rasulillah, wana daraja ya mtume wa Allah. Maimamu na mtume daraja yao moja tu, illa annahum laysu bianbiya, isipokuwa wao si manabii. Wala yahillu lahum min an-nisa'i ma yahillu lin-nabi, lakini pia hawahalalishiwi wao katika wanawake kama alivyohalalishiwa mtume. Wao mwisho wao ni wanawake wane tu. Mtume alioa wanawake mpaka 11. Fa amma ma khala dhalika, ama ukiondoa hayo, fahum bimanzilati rasulillah, wao wako daraja moja na mtume sallallahu alayhi wasallam. وذكر الكليني، أكتدتنا الكليني في أصول الكافي عن أبي عبد الله قال ما جاء به علي أخذ به، aliyokuja علي kuchukuliwa, wama naha anhu intuhiya anhu, aliyoyakataza watu kana wakome wayache. Jara lahu min alfadli mithlu ma jara li Muhammadin, zimepita kwa yeye fadhila kama zilizopita kwa Muhammad. Wa li Muhammad alfadlu ala jamii man khalaqa Allah, ila tu Muhammad yeye ana fadhila juu ya wote walioumbwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, asema وكان أمير المؤمنين صلوات الله عليه كثيرا ما يقول، أمير المؤمنين mara nyingi ilikuwa akisema ana qasimu Allahi baina aljannati wan nar, mimi ndio ambaye kwamba nitawaingiza watu katika pepo na motoni, ndio mgawaji wa Allah mimi. Ana al-Faruq al-Akbar. Na maneno haya kisha kuyazungumza huko nyuma. Kwa hiyo jambo hili likapelekea watu kufurushana kwamba ambaye hatuamini jambo hili basi yeye atakuwa ni katika makafiri. Qala raisu muhaddithihim Muhammad bin Ali bin Husayn bin Babawayhi al-Qummi al-mulaqab indahum bis-Saduq. As-Saduq asema wa intiqaduna, na itikadi yetu sisi, fi man jahada imamata amiri al-mu'minin, kwa yule ambaye atakuwa anapinga uamiri uimamu wa amiri al-mu'minin Ali bin Abi Talib wal a'immati min ba'dihi, na maimamu baada yake alayhim wassalam, annahu kaman jahada nubuwata jami'i al-anbiya, huyo anakuwa ni sawasawa na mtu aliyepinga unabii wa mitume wote. Wa'tiqaduna fi man aqarra bi amiri al-mu'minina, na itikadi yetu kwa yule ambaye kwamba atamkiri amiri al-mu'minina, wa ankara wahidan min ba'dihi min a'immati, na akampinga mmoja tu katika maimamu waliofuatia, annahu bi manzilati man aqarra bi jami'i al-anbiya, daraja yake huyo anakuwa daraja ya mtu aliyekubali mitume wote, wa ankara nubuwata nabiyina Muhammad, kisha akapinga unabii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala shaka mtu huyo anakuwa ni kafiri, anakuwa ni kafiri mtu huyo ikiwa umeamini mitume wote lakini ukapinga utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wewe unakuwa ni kafiri. Qala al-Mamaqani al-mulaqab indahum bil-allama ath-thani, al-Mamaqani asema wa ghayatu ma yustafadu min al-akhbari, malengo yanayopata faida katika habari hizi, jariyan hukm al-kafiri wal-mushriki fi al-akhirati ala kulli man lam yakun ithna ashari, ni kupitishwa hukumu ya kafiri na mshirikina huko akhira kwa kila ambaye hatoamini, hatokuwa katika ithna ashari. Maana yake ni kwamba mtu yoyote ambaye sio ashia al-imamiyya al-ithna ashariya, akhira mtu huyo atapitishwa hukumu za kafiri mshirikina, ala kulli man lam yakun ithna ashari, kwa kila ambaye atakuwa Shia al-ithna ashari. Na ndio maana sisi tukawaambia acheni kuwapaka wenzenu mafuta kwa migongo ya chupa, umoja umoja, lakini imani yenu ndio iko hivi kwamba hao wenzenu mnawaambia eti nyinyi ndio ndugu zetu, tunataka umoja. Mmewapa hukumu gani akhira siku ya kiyama? Hukumu ya kwamba ni makafiri tena washirikina wakubwa. Qala al-Kashani, al-Kashani asema waman jahada imamata ahadihim, na yoyote atakayepinga uimamu wa mmoja wao, ay al-a'immati al-ithna ashara, fahuwa bimanzilati man jahada nubuwata jami'i al-anbiya, huyo daraja yake anakuwa ni sawa na yule aliyepinga unabii wa mitume wote. Hayo utayakuta kwenye Minhaju an-Najati lilkashani. Qala Muhammad al-Baqir al-Majlisi, Muhammad al-Baqir al-Majlisi asema i'lam, jueni, anna itlaqa lafdhi ash-shirki wal-kufri, kutolewa likatamka likatajwa ili neno la ushirikina na ukafiri, ala man lam ya'taqid imamat amir al-mu'minina, kwa yule ambaye haitakidi uimamu wa Ali bin Abi Talib wal a'immati min waladihi, na maimamu wengine katika watoto wake alayhi salam, wa faddala alayhim ghayrahu, lakini mtu akawaacha hao akafadhilisha wengine wasiokuwa hao, yadullu ala annahum mukhalladuna fi an-nar, inaonyesha hao watu wa namna hiyo watakaa motoni milele hao. Ya maneno haya. Kwa hiyo wewe ambaye huamini uimamu wa maimamu 12, Fa anta mukhalladun fi nar, wewe siku ya kiyama motoni milele. Hakadha fi Bihar al-Anwar lilmajlisi, mjeledi wa 23 kurasa 390. Al-Majlisi atoboza. Mimi niliwahi kumsikia bwana mmoja alalamika kwelikweli, oh, huyu fulani bwana sijui vipi, anasema wazi kwamba eti mashia ni makafiri. Alalamika, lakini kwa nini anaambiwa ni makafiri? Wanasahau kwamba wao waliwakufurisha masahaba wa mtume wote kwa watatu. Wanasahau kwenye vitabu vyao kuna nukulu kama hizi: asiyeamini maimamu basi huyo ni mshirikina tena kafiri, mukhalladu fi nar. Lakini baadaye kwa kutaka kutafuta kundi ili watu wawe wengi, anakuja mtu anaanza kuwapaka watu mafuta kwa mgongo wa chupa, jamani, moja moja, sisi ni wamoja jamaa, wale mawahabi wale ndio hawako sawa na sisi sote, sisi tunapiga maulidi pamoja, tutasoma hitima sisi sote, angalieni wale wanakataa mpaka 40 wale vitu ambavyo wanataka kuwakusanya wao viko nje na dini kabisa. Ukivitafuta uvitafute na tochi kwenye dini uvipate. Kama hayo maulidi ambao walianza wao wenyewe, alafu wakawachomekea wale nao walipokubali, ikawa ni fimbo ya kuwatandikia hiyo hiyo. Wale wanakataa maulidi wale, sisi tunakataa kwa sababu sisi tuna akili timamu bwana, hatuwezi kupelekwa pelekwa, sisi ni Warafidha. Mwanzishi maulidi mwaka 321 Hijiria huko Misri, alafu sisi pia tuyachukue tu hali ya kuwa tajua mmeyaleta kwa lengo la kupoteza dini. La. Qala al-Khu'i asema kwenye kitabu Misbahu al-Faqahati fil Muamalat lil-Khu'i, mjeledi wa pili ukurasa wa 11, asema la shubhata fi kufrihim, hakuna hata shubha ya ukafiri wa ahli sunna wal jamaa, kwamba kuna shubha hivi, hakuna hata shaka, hakuna la shubhata fi kufrihim, yani almukhalifina. Anasema tunamaanisha almukhalifina. Almukhalifina ni miongoni mwa majina walioita nayo ahli sunna wal jamaa. Kwa nini mukhalifina? Kwa sababu walikhalifu wakawaasa malaika maimamu 12, wakapata habari za maimamu wane, kwa wamekhalif. Qala lianna inkara alwilayati wal a'immati, kwa sababu kupinga uimamu na maimamu wengine, hata liwahid minhum, hata mmoja tu, walintiqada bikhilafati khairihim, na mtu akaitakidi ukhalifa wa wengine wasiokuwa hao, wa bilaqaidi alkhurafiyya, tena mtu akatuletea itikadi za kikhurafi. Kwa mara ya kwanza nasikia hilo neno la kikhurafi linatajwa ni marafi. Kuna bwana mmoja nilikuja nikataja hilo neno khurafi hilo, ikawa ni kizaazaa kizaazaa ambacho baadaye kilileta msiba. Wallahu musta'anu alayhi al-iqla. Qala kaljabri, kama mtu kuwa aljabariya wa nahwihi, na mfano wa mambo kama hayo. Ni mjabaria. Hiki ni kikundi kilijitokeza zamani katika vikundi vya ahlul bid'a wal ahwa, kinachosema al-insan majbur, mwanadamu ni mwenye kuchezwa nguvu katika matendo yake. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaitakidi kila kitu mwanadamu ameandikiwa tumboni mwa mama yake. Sasa kama umeandikiwa wewe wa motoni, kila utakavyofanya fanya ufanyavyo wa motoni, sio umetezwa nguvu kuingizwa motoni bana. Wanaita jabaria hao, wanashindwa kuelewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba mwanadamu kisha akamuongoza njia mbili, imma shakira wa imma kafura. Shindwa kuelewa hilo. Mwanadamu amepewa huria ya kufanya atakavyo katika hii dunia, kisha atakwenda kuhukumiwa. Akifanya kheri atakutana kheri, akifanya shari atakutana nini na shari. Ndio kuelewa hivyo. Fayaqulun al-insan majbur, mwanadamu ni mwenye kuchezwa nguvu, kila kinachoendelea ni kama vile bendera, upepo inapotaka ipeperuke itaenda huko. Wakaita aljabriya. Kwa hiyo bwana anasema kaljabri, kama vile bid'a ya aljabriya wa nahwihi, Yujibu al-kufra wazandaqa, ni jambo linawajibisha ukafiri na uzindiki. Uzindiki maana yake ni unafiki, na ndio maana masahaba wakaambiwa ni makafiri na wengine ni mazindiki, yani ni wanafiki. Watadullu alayhi al-akhbaru al-mutawatiratu adh-dhahiratu fi kufri munkir alwilaya, habari zimekuja kwa wingi sana za wazi ambazo zinazungumzia ukafiri wa mwenye kupinga alwilaya, yani imama. Kama mnakumbuka jana tulivyotaja nguzo za uimamu, Bwana mmoja akasema Uislamu umejengeka na nguzo tano, akataja sala, zaka, funga na hija, kisha akasema na nini? Al-imama. Kuna mmoja akasema fulani marafidha waliongeza nguzo ya tano ya uimamu. Sisi tukasema hapana, huyo amekosea hesabu. Maana kama nguzo zenyewe ni tano, alafu wewe ukiongeza moja inakuwa tano, inakuwa sita, inakuwa sita. Na huyu bwana kama nitaliona nitamuona huyu bwana nzima maneno. Asema marafidha waliongeza nguzo ya tano, ipi? Al-imama. Sasa hiyo nguzo ya tano au ya sita? Hiyo nguzo ya sita bwana, sio ya tano, ni ya sita. Unaona? Sema bunia al-islamu ala khamsi, ala salati wa zakati wa sawm wal hajj wal wilaya, wa lam yunada bi shay'in kama yunada bil wilaya. Hayo ni maneno ya katika usuli kafi. Ni silo ninalotaka mimi ndilo. Asema Alu Kashif al-Ghita, asema katika kitabu chake Usulu Shia, Aslu Shia wa Usuluha, kwenye ukurasa wa 61 asema hivi: walakin Shia al-Imamiyya zadu ruknan khamisa, lakini Shia Imamia walizidisha nguzo ya tano kwenye nguzo za Uislamu, wa huwa al-i'tiqadu bil imama, nayo ni kuitakidi uimamu. Sitasema huu ni urongo, maana sisi wenyewe tuna nguzo tano, alafu ukizidisha moja ibakie tano. Hapana, si tano, ukizidisha moja zinakuwa sita. Unaona? Na ndio maana wao wamezidisha nguzo moja kwenye Uislamu, nguzo ya sita ya al-imama, lakini wao wakasema tano kwa sababu ile nguzo ya kwanza kabisa waliitoa shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, hiyo nguzo waliitoa. Sasa Uislamu gani huo unaopinga mpaka shahada? Ikiwa shahada imetolewa kwenye nguzo za Uislamu, pana nini tena? Huu si ndio Uyahudi wenyewe huo? Sisi hatuko hivyo. Wewe bado hujajua, hujasoma wewe. Fuatilia, soma kwenye Usulul Kafi mjalidi wa pili ukurasa 435. Al-Kulaini asema buniya al-islamu ala khamsati ashya, Uislamu umejengeka kwenye vitu vitano: ala salati wazakati walhaji wasawmi, umejengeka kwenye sala na zaka na hija na funga, wal wilaya ay wal imama. Shahada iwapi? Ikiwa mpaka shahada imeachwa pembeni, baadaye ikaja ikafanywa vingojo vingojo yake ilikuja kina shahadu anna Ali waliyullah, shahadu anna amirul mu'minin, si nini huko na nini, yafanywa vile itakavyo. Sasa Uislamu hauko hivyo. Uislamu ni kitu kilikamilika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kwa hiyo eleweni ya kwamba hao jamaa zenu mnaowafatafata hata nguzo za Uislamu pia walizitengua. Ikiwa nguzo za Uislamu zimetenguliwa, bado nini tena? Pana Uislamu gani tena? Mimi nawaambia, wakati nilipokuwa ni mdogo mdogo, wakati huo, wakati unafunguliwa huo msikiti wa Marafidha hapa, baada ya kuambiwa mimi nilisoma Qur'an tukufu kufungua huo msikiti, siku hiyo hiyo ndiyo siku ambayo mimi niliingia shaka na urafidha, siku hiyo hiyo, sababu yule kiongozi wa jilema kubwa ameletwa pale baada ya mtu wa Qur'ani pale na nini, akatoa pakti ya sigara.
Pakti ya sigara kaitoa pale. Shekhe ametegemewa, ametokea huko sijui wapi, sitamtegemea leo atoa pakti ya sigara hadharani. Kwanza hapo akasema hapana, hapa mimi nimekosea, lazima nitafute haki. Wallahi wa billah. Na ndio maana mnawaona huyu marafidha wanavuta sigara ovyo, wanaona ni jambo la kawaida, si haramu. Wewe si haramu vipi wewe? Wewe sigara tueleze wewe ni chakula au kinywaji au ni tunda? Ukianza kuivuta na kupiga bismillah, ukimaliza kuivuta unashukuru. Namna gani bwana? Vitu vingine asili yako peke yake. Wenyewe waliotengeneza hiyo sigara wanakupa onyo, tahadhari, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Uislamu umekataza kutumia vitu vyenye madhara. Kama waona ni halali, mbona uivute msikitini? Lakini chooni je, si wavuta? Bado watafuta dalili ya sigara. Ah bana, haina neno hili. Sasa kama yeye mwenyewe aliyevaa kilemba siku ile alitoa pakiti, hawa wadogo wadogo watafanyaje? Watakufa hapo hapo kama nzi kufa kwenye kidonda. Qala al-Majlisi asema kwenye Bihar al-Anwar, اتفق الإمامية على أن من أنكر إمامة أحد من الأئمة، maimamu wameafikiana ya kwamba atakayepinga uimamu wa mtu mmoja kutoka maimamu wetu, wajaada ma aujabahu Allah ta'ala lah, akapinga yale mambo ambayo Allah aliyewajibisha kwa mtu huyo, min fardhi taa, ambayo ni faradhi ya kutiwa, fahuwa kafirun dalun mustahiqul khuluda, sawa sawa, mustahiqul khulud fi nar, anastahiki huyo kukaa motoni milele. Si nususi ya wazi kwamba yoyote ambaye haamini maimamu 12 fahuwa kafirun, huyo ni kafiri. Hasa mbona wanatuita makafiri? Nyinyi hamuoni huku mnavyowaita na nyinyi? Fahuwa kafirun dalun, mpotevu mkubwa huyo, mustahiqul khulud fi nar, anastahiki kukaa motoni milele. Yaangalie hayo. Al-Khumaini wajuzi tu asemaje? Al-Imam Al-Khumaini ni wajuzi tu katika Al-Arba'una Haditha, ana kitabu chake kinaitwa Al-Arba'una Haditha Al-Khumaini, kwenye ukurasa wa 633 asema hivi: wal akhbaru fi hadha al-mawdu', habari zilizokuja kwenye mada hii, wa bihadha al-madhmun, na kwa madhumuni haya, kathiratu, ni nyingi, wayustafadu min majmu'iha, panapatikana faida katika mkusanyiko wake, anna wilayata ahli albayt, kwamba uimamu ahli albayt shartun fi qabuli al-a'mali 'inda Allah, ni sharti la kukubaliwa matendo mbele ya Allah. Yoyote asiyewaamini hawa matendo yake hayakubaliwi. Bal huwa shartun fi qabuli al-iman billah, bali ni sharti la kukubaliwa imani, kumwamini Allah. Imani yako haikubaliwi kama huamini hao. Wa nabii al-akram, na katika kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam huwezi kukubaliwa imani hiyo mpaka uamini hao. Wa min ajli aqidati rawafidhi fi imama, wa ajili ya hii itikadi ya kirafidha kwenye uimamu wa fil a'immati wa ismatihim, na maimamu na isma yao, kafaru ahla sunnati wal jamaa, waliwakufurisha ahla sunnati wal jamaa, wastabahu dimaahum wa amwalahum, wakahalalisha damu zao na mali zao. Na ndio maana kama hawatakuua hadharani watakufanyia mbinu yoyote, hata kisirisiri, hata kihila, lakini uwawe. Ndio maana leo hii wameuliwa watu wengi sana kule Iran, masheikh wa ahli sunna wal jamaa walikufa. Kipengele hicho ni kipengele kinachokuja ambacho sababu yake ni huo huo uimamu, ikapelekea kuuliwa ahli sunna wal jamaa. Kwa hiyo kitakuwa ni kipengele cha sita hicho, tutakomea hapo inshallah. Pia mara nyingine tunazungumzia kipengele cha arrafidatu yukaffiruna ahla sunnati wa ya'taqiduna hilla dimaihim wa amwalihim. Marafidha wanawakufurisha ahli sunna na wanaitakidi ni halali kumwaga damu zao na kuchukua mali zao.
Ili yote haya msabibu wa kwanza Abdullah bin Saba al-Yahudi ndiye aliyeleta haya. Kama si yeye mambo yalikuwa lakini yeye alileta kwamba uimamu lazima tena kwa nani na Amiri al-Mu'minin peke yake na kizazi chake, atakayepinga kafiri. Balaa zikaanzia hapo. Masahaba wote wakakufurisha isipokuwa watatu, kina Abu Bakar Siddiq, kina Umar al-Faruq, kina Uthman bin Nurayn na wengineo katika maimamu. Ili jambo hilo kiwaambia wao sasa wakali kweli kweli, wanatukufurisha bwana namna gani? Ni mmesahau kufurisha watu wakubwa masahaba wa Rasulillah, lakini ni ile kwamba ramatni bidatiha wansala, kanitupia gonjwa lake, alafu yeye mwenyewe akakaa pembeni. Ugonjwa wako wewe kwa msimamizi wa mwenzako. Fa'ala kulli hal, ahlu sunnah wal jamaa wako makini, hawababaishwi na urongo wa marafidha. Sio kwa hiyo tutasema waanzilishi wa maulidi ni marafidha, ni mashia alqaramita alubaidiyuna waliojiita alfatimiyuna, ndio walioleta haya maulidi. Hayako ma anzala Allahu biha min sultan, Allah hajaleta dalili yoyote kwenye Qur'ani kwamba watu wafanye ihtifal almaulid an-nabawi sharif. Kwa hiyo ni mzushi, wa kullu bid'atin dalala, kila uzushi ni upotevu, wa kullu dalalatin fi an-nar, na kila upotevu ni motoni. Yote hayo tungeyazungumza haya, chimbuko ni yeye maulidi haya. Nani kayaanzisha? Nani kayaleta? Ni mrafidha. Kwani urafidha ulianzia wapi? Ndio kizaazaa. نكتفي بهذا القدر، نسأل الله تبارك وتعالى أن ينفع ضالة المسلمين والمسلمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. جزاكم الله.